Salamu imebadilika hapo. Ya kwanza ni kushukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu wa muda mrefu Bwana Majura ambao ni C.E.O wa Simba, lakini ndugu yangu Agostino Masesa ambayo vile vile tumefahamiana kwa muda mrefu. Kuja baba na soko tumefahamiana leo. Tunaanza huko nyuma. Na ndugu yangu Masesa hapa ambao ni mhifadhi mkuu wa Mikumi, lakini ndugu yangu Ahmed ambao msemaji wa Simba na mwakilishi wa bodi ya watalii. Ya, sisi washukuru sana Simba kwa kutushirikisha katika tukio kama hili. Unajua sisi biashara yetu ni kusafirisha watu, lakini vile tunasafirisha na mizigo, msije mkasahau katika hilo. Kwa hiyo tukio kama hili kwa kweli sisi linatupa mileage kubwa, lakini vile vile hata promotion vile, najua Simba ni timu kubwa, ina watu kama nilivyosema nchi nzima. Tukio kama hili litaangaliwa na watu mamilioni. Kwa hiyo sisi ni mileage kubwa, lakini vile hata kwa serikali ni jambo jema sana, kwa sababu serikali inapokuwa inafanya mambo yake inataka vile vile wafikie wananchi wajue kinacho serikali yao inafanya nini. Kwa hiyo hii inatupa mileage kubwa sana kwa kwetu sisi, pamoja na kwamba ni wajibu wetu kusafirisha watu na lakini pale mmefikiria kitu kizuri sana, kwa sababu mnaunganisha tukio lakini vile vile na utalii ambao basically ni kumsupport Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake. Najua tulikuwa na Royal Tour, ndio mwendelezo wenyewe huu kuchochea utalii wa ndani. Naamini kwamba kama mtapeleka mamia ya watu kule, na uhakika kuna wengine mwaka kesho watatamani kurudi bila hata kutegemea Simba Day. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tutashiriki na nyinyi kama partnership, tutaenda Morogoro pamoja na tutarudi tena Dar es Salaam hapa pamoja. Na nauli zetu kwa kweli ukiangalia ni ziko very friendly. 13,000 tu jamani. 13 tu. Ama hata kuja kule na pia atakuwa na ya kwake. Lakini sio kwa sababu ya tatizo la nauli. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa nauli ambayo inawezesha kila Mtanzania. Hakuna ambaye anaweza kusema kwamba hata pande tu kwa sababu nauli iko juu sana. Lakini kitu cha msingi ni kwamba sisi tutashirikiana na nyinyi. Treni zetu nafikiri mkiingia kwenye mtandao mnaweza mkaona kuna ile ya asubuhi kabisa saa 12, na kwa sababu mnaenda Mikumi nafikiri ratiba itatolewa hapa, lakini ningeshauri kwamba mchukue ile ya asubuhi ili muwe na muda mzuri sana, alafu mkarudi na ile ya saa 1:30 jioni. Kwa mtakuwa na muda mwingi sana mko Mikumi, na then mnaweza kurudi. Pengine na mimi naweza nikawepo.
Asante.
Ya, lakini sisi tunawashukuru sana kwa tukio hili. Ni tukio la kizalendo kwa Simba, kwa nchi yao. Kwa sababu hili sio tu kwamba linaishia kwa Simba, lakini linaenda nchi nzima. Lakini ujue vile vile kwa sisi SGR ndio kwanza tunaanza, tunahitaji kupata publicity kubwa. Na tarehe 25 by the way tunatoka hapa kwenda Dodoma. Kwa hiyo saa 12 tunatoka hapa, tutasimama ile ya asubuhi nasimama Morogoro na Kilosa tu, then baada ya Kilosa ni Dodoma, alafu nyingine ndio inaweza kusimama vituo vingine vyote. Kwa mimi niko nafikiri niishie hapo. Inawezekana kuwepo na maswali, tuta address kama yatakuwepo kwa waandishi wa habari. Lakini narudia tena, tunawashukuru sana ndugu zetu Simba kwa kutushirikisha katika tukio hili, na naamini kwamba kwa partnership ya mwanzo tutakuwa na vitu vingi ambavyo tunaweza tuka partnership kwa pamoja. Na inawezekana kwamba Simba wamekuja kivingine. SGR ni mwendo kasi, sio hivyo? Tunaenda kwa kasi. Kwa inawezekana wenzetu wamejipanga kwenda kwa kasi vile vile.
Kabisa.
Kama Ahmed nilivyokuwa nimsikia anazungumza. Asanteni sana.
Asante.
Mkutano wetu leo, ambapo dhamira kubwa ya mkutano huu ni kutangaza rasmi kuanza kwa wiki ya Simba pamoja na maandalizi yote kuelekea siku ya Simba kwa maana ya Simba Day. Lakini kama ambavyo mnafahamu, kila mwaka tumekuwa tukijaribu kufanya jambo jipya, kufanya mambo mapya kwa ajili ya kuongeza thamani ya tukio letu, kwa ajili ya kuongeza ubora wa tukio letu na kwa ajili ya kufanya mambo ya kibunifu. Safari hii Tumeongeza thamani kubwa kwenye siku yetu ya Simba pamoja na wiki yetu ya Simba, na ndiyo maana mkutano wa waandishi wa habari hii leo unafanyika katika mazingira tofauti sana na ambayo tumezoea kufanya huko nyuma. Tuko hapa katika ofisi za shirika la reli Tanzania TRC, ambapo tunakusudia kufanya jambo kubwa na jambo la kihistoria siku ya tarehe 24. Lakini mbele yetu tupo na viongozi mbalimbali kutoka idara, kutoka maeneo mbalimbali, tukiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, lakini vile vile tuko naye ndugu yangu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kadogosa, lakini vile vile tuko naye ndugu Masesa Agustino pembeni mwa CEO, yeye ni kamishna wa uhifadhi hifadhi ya Mikumi au mhifadhi mkuu hifadhi ya Mikumi, naye tuko naye hapa. Lakini vile vile tupo naye Nasor Galamatatu, yeye ni afisa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa hiyo hapa tu peke yake ni ishara ya kwamba ziko taasisi tatu kubwa ambazo zinakwenda kushirikiana pamoja ndani ya wiki ya Simba, na lengo letu ni kuendelea kufanya utofauti mkubwa katika matukio yetu. Sasa kabla ya kuja kupeana ratiba nzima ya matukio ya wiki ya Simba, nichukue nafasi hii kumkaribisha afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba atueleze muunganiko wa taasisi hizi kwa maana ya hifadhi ya Mikumi, TTB, TRC pamoja na Vodacom unalenga kuleta kitu gani kwa Watanzania na kwa wanasimba kwa ujumla. Karibu CEO.
Asante sana Ahmed. Habari za asubuhi.
Salama.
Jambo la kwanza na la msingi sana, naomba nitambue la kumshukuru sana mwenyeji wetu hapa, mkurugenzi mtendaji wa TRC Masanja Kadogosa, na kupitia yeye pia tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imewezesha mradi huu mkubwa wa reli kuwa kweli na kufanya maeneo mengi ya Tanzania kufikika kwa urahisi, na hata wazo hili letu la mwaka huu la Simba Week kuweza kufanyika kwa urahisi sana. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu ya Simba tunapenda sana kukushukuru ndugu Kadogosa kwa niaba ya serikali yetu ya Tanzania. Lakini pia tuwashukuru sana Wizara ya Utalii na Maliasili, Bodi ya Utalii, lakini pia TANAPA kupitia hifadhi ya Mikumi. Na hapa namzungumzia Masesa ambaye ni mwakilishi wa TANAPA na yeye ikiwa ni mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mikumi, pamoja na Nasoro ambaye yeye anamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa TTB Ephraim Mafuru ambaye yuko safari. Jambo la kwanza na la msingi kueleza hapa ni kwamba tunalenga kuizindua Simba Week ndani ya mkoa wa Morogoro na hususan kwenye hifadhi ya Mikumi. Kwa nini tumechagua kufanya hivi mkoa wa Morogoro na hifadhi ya Mikumi? La kwanza ni kwamba Simba sio klabu ya Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo wazo ya kuipeleka uzinduzi wa Simba Week mkoa wa Morogoro ni ishara ya kuonyesha kwamba Simba ni klabu ya nchi nzima Tanzania, na hivyo wana Morogoro tumewapa heshima hiyo ya kuweza kuzindua rasmi wiki yetu muhimu sana kwenye kalenda ya Simba, yaani Simba Week. Lakini kitovu cha uzinduzi huo itakuwa ni kwenye mbuga ya Mikumi.
Na kwa nini tunafanyia mkutano huu hapa? Kwa sababu sasa ni rahisi sana sisi wote tunaotaka kwenda Morogoro kusafiri kwa muda wa saa 1 na dakika 30 kufika Morogoro, kufanya shughuli za matawi mkoani Morogoro, na hizi Ahmed atazielezea kwa ufasaha kabisa, na baada ya hapo kwenda kwenye mbuga ya Mikumi na kufanya uzinduzi. Na kwenye mbuga ya Mikumi sio tu kwamba tutafika pale na kurudi. Mbuga ile ina uwanja mzuri sana wa mpira pale. Ahmed akuambia tu, Ahmed atazungusha namba 6 pale. Chiko atakuwa ni golikipa mmoja mkali sana kwenye klabu ya watu wanaotoka Dar es Salaam, lakini tunajua inawezekana Alikiba naye akawepo, na huyu tumemsajili naye atakuwepo. Kwa watu wengi watacheza mechi ile itakayokuwa ni wale tuliotoka Dar es Salaam na wale wa kutoka mkoa wa Morogoro, hususan katika eneo la Mikumi. Na mimi mwenyewe nitamalizia namba 10. Na tunaposema ubaya ubwela, maana yake ni kwamba sisi ubaya ubwela tunaupeleka hadi kwenye mbuga ya wanyama. Na kwenye mbuga ya wanyama kuna wanyama wengi sana wakiongozwa na nani? Simba. Na Simba. Ndio maana concept hiyo tukasema hapa Simba, hapa Simba, ndani ya mbuga ya Mikumi. Nisiseme mengi kwa sababu baadaye Ahmed atakuja kuyaeleza mengi sana, na nishukuru, lengo langu lilikuwa ni moja, kuelezea kwa nini tunaenda kufanya haya mkoa wa Morogoro na hususan kwenye mbuga ya Mikumi, lakini pia kusema kwamba wiki hii ya Simba itakuwa na mambo mengi sana, tukitilia maanani historia yetu ya kusaidia jamii, tukitilia maanani kuamsha hamasa ya mashabiki wetu, tukitilia maanani kurudi na kuenzi waasisi wa klabu yetu ya Simba. Lakini pia hususan tutambue kwamba michezo ni sehemu ya utalii, na ndio maana Simba mara nyingi sana tumekuwa tukioanisha mikakati yetu na mikakati ya utalii. Naomba nishukuru na nimrudishie tena Ahmed ili tuendelee na ratiba kama ambavyo imepangwa. Asanteni sana.